Hapana mlango wa kesho kwenda kufungua kwenda kuangalia kilichomo.
Dr. Frederick Shaw wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Hii ni hatua mbaya sana.
Naam, sasa zoezi zima la kuweka mashada ya maua hapo linaanza, wa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la KKKT akiwaongoza waombolezaji wengine. Leo tunamwona hapo ni Dr. Shaw, huyu ni Dr. Shao, huyu ni askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini. Hapa tunamwona pia askofu mstaafu huyu wa Dayosisi ya Kaskazini Dr. Erasto Kweka. Dr. Shaw hapo anaweka pamoja na Dr. Kweka, nao wameweka pamoja na wake zao hapo wameweka mashada ya maua, wakifuatiwa na viongozi wengine mbalimbali wa dini ambao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika maziko ya Dr.
Naibu wa Askofu. Asante.
Reginald Mengi, mtu muhimu sana katika Tanzania na Afrika kwa ujumla, akiwa ameacha urithi mkubwa kwa vijana, akiwa ameacha wasia muhimu sana kwa vijana kwamba wajitambue na kuhakikisha kwamba wanaishi kwa ndoto zao.
Majibu.
Baby Kabaye, wewe umeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kitabu cha Dr. Mengi, unaweza ukaelezeaje hicho kitabu?
Kitabu cha I Can, I Must, I Will ni kitabu ambacho Dr. Mengi alihusiwa na mwanaye Rodney Mutie Mengi wakati alikuwa mgonjwa Uingereza. Alikuwa kwenye hospitali moja, nimesahau jina lake, lakini Morningside Hospital Uingereza, na hapo ndio alikamwambia baba yake kwamba kila siku anaulizwa na marafiki na watu, Mutie, baba aliwezaje kuwa tajiri hivi?
Asante sana viongozi wa kanisa.
Akamwambia babake, naomba kwa maisha yako uandike kitabu kuhusu maisha yako.
Sasa naomba hapa mbele tafadhali tupate nafasi kubwa.
Ndio maana kitabu amededicate kwa mwanaye Mutie Mengi.
Lakini viongozi wetu wa serikali wanapokuja, naomba hapa tafadhali.
Kwa hivyo alichukua miaka mingi kuandika hicho kitabu, lakini alivyoendelea kuwa mtu mzima akasema muda mwafaka.
Waombolezaji wenzangu, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nimwalike Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuja kuingia.
Kitabu kinaongelea kuhusu maisha yake, inaitwa The Spirit of Success. Anaongelea kuhusu maisha yake kwamba hakukata tamaa. Hapa ambapo tulipo sasa hivi ndio kulikuwa na ile ekari moja, nyumba ya udongo ambapo hakuna umeme, ndo hapa ndo alipoanza, hapa ndio koo yao, hapa ndio kitovu cha maisha. Kwa hivyo kitabu cha I Can, I Must, I Will linaanzia hapa kwa mzee Abraham Mengi.
Naam, asante sana Baby Kabaye. Na waziri mkuu hapo akiweka sasa shada la maua akihitimisha sasa kazi muhimu sana ambayo imemleta hapa kumwaga Dr. Reginald Mengi ambaye mwili wake tayari umepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni wakati wa huzuni kubwa mno usiomithilika kwa ujumla, pamoja na kwamba mamia kwa mamia ya waombolezaji wako hapa kwa ajili ya kuwafariji ndugu walioondokewa na mpendwa wao, lakini bado hiyo haitoshi kuondoa lile pengo ambalo limeachwa na Dr.
Anaingia sasa ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai.
Reginald Mengi. Hassan.
Ya, nachoweza kusema ni kwamba waziri mkuu katika hali hiyo hiyo ameona haja ya kuwashika watoto mkono, lakini pia tunamuona spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoka kuweka shada hapo Mheshimiwa Job Ndugai, lakini pia kama tulivyosema pale awali, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda kwa tia joto kidogo watoto wa marehemu pale.
Baada ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai anaingia sasa ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi
Tumeona Jaden na Ryan akiongea nao, lakini pia tumeona Regina mke wa marehemu akiwepo pia pale.
Daktari Bashiru.
Kiukweli ni simanzi Jacqueline Mengi alikuwepo pia pale, lakini kimsingi tunachoweza kusema ni kwamba sasa hivi anaweka shada la maua Mheshimiwa Kakua, kwa maana ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kuonyesha moja ya ishara za unyenyekevu kwa Dr.
Baada ya hapo, anayefuata atakuwa ni Katibu wa Kilimanjaro Ole Manuel. Baada ya hapo, watakaofuata sasa ni waheshimiwa
Reginald Abraham. Sasa hivi pia anaweka shada la maua mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira, ni wakati wake pia wa kuweka shada la maua kwenye kaburi la Dr.
mawaziri pamoja samahani, kwanza atakuja waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Sumaye.
Reginald Abraham Mengi. Zoezi linaloendelea sasa ni uwekaji wa mashada ambapo viongozi wakuu wa kitaifa sasa hivi naona anafuata waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye ambaye anaweka shada la maua pale kama moja ya ishara ya kumtakia apumzike kwa amani Dr.
Nakuomba Jaji Mkuu mstaafu Raphael Chande. Baada ya hapo sasa watakuja waheshimiwa mawaziri.
Reginald Abraham. Nimeona Devota Likokola, huyu ni rais wa Vikoba, mmoja kati ya waombolezaji ambao wamefika kwenye eneo hili. Kiukweli ni simanzi, majonzi, vilio, lakini pia watu kwa umati huko nje wanatamani kupata nafasi angalau waingie. Tunasikia makelele kelele huko nyuma, watu wanatamani kupata nafasi angalau na waingie. Umati ni mkubwa sana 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 kuzunguka eneo hili la makazi ya Dr.
Sasa naomba
Reginald Benjamin Mzinga.
Naam, kwa kweli umati ni mkubwa na kuna sauti kwa mbali zikipiga mayowe, zikihimiza, zikishinikiza kuingia ndani.
mama yetu Mama Salma Kikwete na mama Regina.
Unajua watu ni wengi ambao wako nje kuliko idadi ya watu ambao wameingia ndani kwa ajili ya kushuhudia swala hili.
Karibu mama.
Naam, sasa hivi namuona anaenda mke wa rais mstaafu Dr.
Na baada ya Mama Salma Kikwete Akiwa rais mstaafu atakuja Mama Malecela mkeo waziri mkuu mstaafu.
Jakaya Mrisho Kikwete, Mama Salma Kikwete. Naona ni wakati wake sasa wakwenda kuweka shada la maua kwenye kaburi la mpendwa wetu mwenyekiti Dr. Reginald Abraham Mengi. Mama Salma Kikwete anaweka shada la maua.
Naam, moja ya mambo muhimu ambayo sisi kama waandishi wa habari au tasnia ya habari kwa ujumla, shada la maua.
Waziri, naomba nanyi mje mchukue nafasi
Naam, kama nilivyokuwa naendelea kukudokeza mpenzi mtazamaji, waandishi wa habari na sekta nzima ya habari.
Mawaziri ndo wanaanza kuweka maua, nafikiri nataka kwa ujumla wao mawaziri. Mnaona hapo kila mmoja anapata shada lake. Anaongoza hapo waziri wa ardhi Mheshimiwa Lukuvi ndo anaanza kuweka pale, alafu anafuatilia Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa ni waziri wa utalii na mali asili ndio yuko hapo, akifuatiwa na Mheshimiwa Mpina ambaye ni waziri wa mifugo na uvuvi.
Luhaga Mpina,
Alafu na Mheshimiwa Angela Kairuki ndio huyu ambaye anakuja hapo.
Naomba
waziri wa viwanda huyu Mheshimiwa Kapunda naye alikadhalika amechukua shada tayari kwa kuliweka katika na kaburi.
Viwanda ya
Mheshimiwa Membe naye akitafakari kwa makini sana, bila shaka
akijazwa na majonzi kwa sababu alikuwa rafiki yake wa karibu sana, amejawa na majonzi kabisa.
na mkuu wa mkoa Mara huyo Adam Malima naye amepewa shada pale tayari kwa ajili ya kuliweka katika kaburi la mpendwa wetu Dr. Reginald Mengi, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye kadhalika akijongea pale.
Wakiwa wanawakilisha wakuu wa mikoa wote hapo
nakuomba kiongozi wa kambi ya
Bila shaka, bila shaka.
ni mkuu wa mkoa Adam Malima na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda,
na mbunge wa Hai.
Naam, kumbuka tu kwamba matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka kijiji cha Nkuu Machame kupitia vyombo vyote vya televisheni vya hapa nchini, lakini pia redio zote na mitandao ya kijamii. Na hii ni moja ya matunda ambayo Dr. Reginald Mengi ametuachia urithi. Hakuwaona watu ambao naam, Mheshimiwa Freeman Mbowe huyo.
mbunge wa Hai, lakini pia ndio kiongozi wa chama cha Chadema na rafiki wa karibu sana
Naam, tumsikize Deo Ruyunga, mratibu wa shughuli hii, sasa akiendelea kutoa utaratibu hapa. Naam, mjane wa marehemu huyo ni Jacqueline,
Jacqueline Ntuyabaliwe Mengi,
naam, naye akiweka shada lake la maua hapo.
na ni kubwa kabisa, na unakumbuka maneno yake, alikuwa anapenda kusema my love. Kwa hivyo ua lake au shada lake linasema hivyo hivyo, my love au mpenzi wangu, ndio inakuja kufunika yote hapo juu.
Ya, tunaona mjane wa marehemu Jacqueline Mengi ameweka shada la maua kwenye kaburi la mume wake akiashiria kwamba anamtakia apumzike kwa amani.
Naomba waombe Asante. Watoto wanaofuata sasa ni watoto Regina Abdiel.
Amesema my love, kama ambavyo Bibi Kabaya alizungumza hapo awali. Naona anayefuata sasa hivi ni watoto wa marehemu.
Binti wake mtoto wa kwanza Regina Mengi, Regina Ekeli Mengi hapa
Ya, naona ni nafasi sasa ya watoto wa marehemu. Regina amepata shada maalum kabisa. Naona watoto wanaenda kuweka pamoja, Regina na Abdieli wako pamoja, wanaenda kuweka shada la maua kwenye kaburi la baba yao.
na Abdieli, ndio.
Wamekuwa naye kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo leo wanamuaga rasmi, watakuwa wakija kumtembelea kwenye nyumba yake milele kwenye eneo hili, hawatomuona kwenye sura ya dunia tena. Ni uchungu mkubwa, na kila mtu unaona pale wanafanya maombi kidogo kwa ajili ya kumtakia baba apumzike kwa amani.
Asante. Naomba tena watoto tena kumwambia
Pole familia, pole ndugu jamaa na marafiki, pole Watanzania.
Pole Regina, pole Abdieli. Yes, poleni sana.
Ya, kimsingi ni kwamba shughuli inaendelea sasa hivi. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako Media United, kwa pamoja Tanzania Media kupitia vyombo mbalimbali vya habari tumekuja pamoja kwa ajili ya mwenyekiti wetu Dr. Reginald Abraham Mengi Dadi. Naona watoto wa marehemu wadogo ambao na wanapata nafasi wakiongozwa na mama yao kwenda kuweka shada la maua kwenye kaburi ya baba yao. Kumbukumbu kama hizi watakapokuwa wakubwa zitawasaidia sana kuona kwamba angalau tulishiriki kwenye mazishi ya mpendwa baba yetu. Kwa hakika ni uchungu, watoto, kila mzazi anatamani watoto wamzike, lakini watoto wanatamani pia mzazi angekuwepo angalau
Asante. Nakumbuka Benjamin Mengi mzazi mkeo.
Ndio.
uwepo wao wakati wanakuwa wapate malezi, guidance na vitu vya namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ndio hupanga kila kitu, na ni imani yangu kwamba Watanzania wataenzi mchango wa Dr. Mengi kwa malezi ya watoto, kushiriki kwa pamoja kulea watoto hawa ambao marehemu amewacha.
Anaofuata hapo ni ndugu wa mwisho wa Dr. Reginald Abraham Mengi, anajulikana kama Benjamin Mengi, na Benjamin Mengi akiwa pale na mke wake Ann Mengi, wanaenda kuweka shada la maua.
Naomba tena kusema majina mawili yanaonekana Jeshi Ntuyabaliwe pamoja na Jesse Sekela.
Ya, Benjamin Mengi Ndugu yake Dr.
Tuanze misheni.
Reginald Abraham Mengi ametoka kuweka shada la maua.
Ambaye ndo amebaki peke yake sasa hivi Hassan, toka watoto 7 ndo amebaki mwenyewe, na hii boma kama Kichage anavyohitaji yeye ndo amerithi boma hii.
Dada
Shimi Ntuyabaliwe ndio anakuja kuweka maua, shada ya maua. Huyu ni mkubwa Jacqueline Mengi.
Ya kiukweli dada anasimama na mdogo wake katika nyakati ngumu, amekuwa nalo from day one, tumemwona yuko pembeni yake, hajabanduka, hajasogea, kuhakikisha kwamba, kwa sababu ana imani bado mdogo wake kubeba pigo iliyompata sio dogo.
Anayefuata sasa ni mwenyekiti wa ukoo wa Manga, Mchungaji Abraham Manga.
Kwa kimsingi ameumia, lakini kazi ya Mungu.